Kulingana na takwimu za kitaifa zilizofanywa mwaka wa 2019, asilimia 2.2 ya watu nchini Kenya ni walemavu. Hii ikiwa ni jumla ya watu milioni 0.9. Idadi ya wanawake wanaoishi na ulemavu i juu kuliko ile ya wanaume, ambapo asilimia 2.5 ya wanawake ni walemavu, huku wanaume ikiwa ni asilimia 1.9. Aidha, sensa hiyo yaonyesha kwamba walemavu wanaoishi vijijini ni wengi kuliko wale walio mijini. Japo na hayo, ulemavu si kizingiti cha muhusika kupata elimu. Tofauti na zamani, jamii imeendelea kuelimika na kuelewa kwamba haifai kuwaficha walemavu, badala yake tuwatie nguvu na kuishi nao kama wale wasio na ulemavu. Hili limefanya wengi wamenawiri na kuonyesha umahiri katika fani mbalimbali maishani. Hata na hivyo, wapo wale ambao ni walemavu tangu kuzaliwa, huku wengine wakiupata ulemavu baada ya kuzaliwa. Haya ni katika makala Ulemavu Si Kulemaa.
Wakati nilipoanza kuwa mlemavu nilianguka na gari, nilikuwa driver. Ndio nikapata ajali, nikaanguka, nikakatwa mguu.
Nilijijua wakati nikiwa mdogo. Sasa hapo ndipo mamangu aliniambia ati sasa wakati tulikuwa naye aliniambia ati mimi sikuwa ati nimezaliwa venye nilivyo, lakini miguu ilienda ikizeekaga nikiwa mkubwa kidogo kidogo. Lakini wakati sasa wakati shida ilinipata zaidi ni wakati nilienda Kijabe Hospital. Sasa nikafanyiwa operation mara ya kwanza na ya pili na ya tatu. Sasa mpaka sasa ya kwanza nilikuwa naenda na mkwaju, ya pili nikaenda na crutches, ya tatu sasa nikaja kwenda na hii gari.
Nilizaliwa hivyo, vile mtoto anagonjeka, anapelekwa hospitali, anajikuta hivyo. Sasa hii kiatu nilivaa nikiwa wa miaka 2, niligonjeka, niliambiwa niligonjeka nikiwa wa miaka 2.
Mimi nilizaliwa nikiwa mlemavu nikiwa mdogo tuseme miaka 3 ndio nikapata ugonjwa wa polio. Tangu siku hiyo nikakuwa mlemavu.
Baada ya kukatwa mguu, naye nikaendelea kwa maisha magumu yenyewe, kwa vile nilirudi baadaye kama miaka miwili mitatu hivi, naye bibi yangu akaaga, nikabaki na watoto. Na watoto niko na watoto 6. Na bado nimeendelea nao, wamekuwa sasa niko peke yangu kwangu nyumbani. Lakini tuseme nimeshawalisha na hii kazi tangu kuanzia hivyo. Sasa naenda chini, naenda juu, naenda chini, narudi juu. Hivyo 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 maisha ikawa ni hivyo tu.
Mimi ni mimi nakaaga peke yangu, najilisha tu peke yangu kwa sababu sina mtu tuko naye, madugu yangu wako nyumbani. Saa hii niko hapa Nairobi peke yangu.
Sikuwa nafikiria ati viatu ikiraruka huwa inashonwa. Nilikuwa najua ati kiatu yangu ikipasuka tu kidogo ni kutupa na kununua ingi. Kaa ni nguo vile vile kama hivyo. Sikuwa nafikiri nguo ikiwekwa nini kiraka. Nilirudi kujua baadaye ati kuwa viatu huwa inashonwa. Wakati kiatu yangu moja iliraruka, nilienda kwa fundi fulani. Aenda nishikia nishone. Nikaona huyu fundi ako na miguu mingapi? Miwili. Na anaamka asubuhi anakuja anakaa pale, anafanya kazi. Nikakaa kazi siku mbili tatu, nikaona hata yeye huwa anajidumu na maisha. Nami nikafikiri, ndio nilifikiria tu, kwani siwezi fanya kazi kama gani kama hiyo. Na ndio nikaamua, nikajaribu juu chini mpaka yule yule fundi tu niliyempelekea nini, ndio niliongea na yeye. Nikamwambia mimi ningependa kufanya nini, kujua kazi kama gani kama hii, kwa vile sina kazi ingine ninataweza fanya. Akaniambia si mbaya, kama hauna kitu unafanyaga, fanyaga hivi, wakati uko na nafasi kuja tu tukae na wewe, nitakuonyesha hivi, nitakuonyesha hivi. Na muda wa siku, kwa vile niliipenda mimi mwenyewe, muda wa miezi miwili mitatu tu nikawa imeniingia kwa kichwa.
Hii kazi nimejifunzia huko Molo.
Moro Tumaini. Sasa na nijifunza kwa miaka 3. Sasa hapo ndipo nilijua sasa nikaanza sasa kujishonea. Sasa nikajua hii hali yote.
Mimi sijaenda kozi yoyote, training yoyote ya hii kazi. No, vile niliipenda iliingia kwa kichwa hata mpaka cherehani mimi hupeleka. Yaani hushona na cherehani wakati huu. Hakuna kiatu siwezi shonea wewe. Isipokuwa ni vile maisha inaenda, pesa inakosa, unakosa material. Ukikosa materials unajua hata kazi inaenda chini. Lakini nafuatilia tu naye, saa zingine inakuwa nzuri, saa zingine inakuwa mbaya. Kama wakati kama huu imekuwa mbaya kwa vile hata hii ugonjwa tumeona vyenye imetufanya. Sasa maisha yangu imeenda kihivo.
Na nikaanza kazi ya kuuza sole hizi za chini za kiatu, ndio nilianza nazo hapa, na nikaendelea nikauza uza miaka kadhaa, huku moto ikatokea kukachomeka. Vile kulichomeka hivyo, mnaona hiyo kinyumba hata hivyo kinaanguka. Mi sikuweza tena kurudisha. Mi niliambia Mungu anipeage chakula tu ya kukula.
Hii hata baiskeli huendesha. Si unaona hiyo ni baiskeli yangu. Na hata wewe saa hizi nikipanda nitaweza beba wewe na hiyo baiskeli. Upande nyuma na nikubebe na hii mguu. Mteremko ama nini? Mahali flat, lakini mlima itakuwa ni vigumu kidogo kwangu kwa uzito, lakini kama niko peke yangu kuna njia zenye ninatumia ninapanda kama ni mlima.
Kutoka kuwa dereva wa lori hadi fundi viatu, tena aliye mlemavu. Mwanzoni hali hiyo ilikuwaje?
Ilikuwa vigumu, lakini ukijiamini kwa kila kitu, Mungu naye huwa nakupa nafasi ya kujua mambo mengi. Kwa maana hata saa hizi nikiinuka kama hapa nichukue nyundo hata kwa paa juu mimi huwa naenda. Nyumba yangu ikiharibika sio lazima niite fundi. Huwa napanda tu na mguu moja na naenda napigilia penye napigilia na nashuka. Kwa hivyo tuseme hiyo kitu inakujaga tu. Kuna mahali pengine hata mtu ajuagi ati hiyo umejikutaje. Kuna mahali inakuja hujui vyenye wewe ulijikuta, lakini unajikuta uko mahali pale. Kwa maana kwa viatu mimi siwezi nikakwambia niliendaje. Ni hivyo tu kimungu tu. Vyenye nimekuambia. Ni kwenda kuangalia tu, hata sio ati ni shindano nilipatiwa, nilishikishwa shindano ama nilishikishwa nini kiraka niweke. Aliniambia angalia tu hapa na nini, lazima utafanya nini? Kama unaipenda utaijua. Nami niliipenda na nikaijua. Anajua imenisaidia kutoka wakati huo. Ukijua kutoka 1989 mpaka wa leo huwa najishibisha na kwa hii kazi. Huwa nashiba kwa hii kazi, mtoto wangu amesoma kwa hii kazi. Na vile vile hata saizi tuko nao, kila mtu, wengine wako kazini, wengine wako mtu mahali yako.
Kwa faida sio vile, lakini inanipa faida kidogo.
Hapa ndio ninajilisaga nayo, na hiyo APDK kulikuwa na nini, tunakopa pesa, unapewa pesa unalipaga pole pole, tunaendelea hivyo.
Najua sasa tuseme sasa kama hii sweta nimeshona sasa labda sasa itakaa kwa muda mwenye mtu kabla aje kununua. Sasa kabla ninunue, kabla aje anunue, nilikuwa sasa zilikuwa sasa pesa zenye nilikuwa nazo kwa muda huu nimeshatumia. Sasa faida yangu inaenda ina lost.
Ningekuwa na kitu ya kujiumiza mimi mwenyewe, ningejiumiza niondoke nini? Niondoke dunia. Kwa maana mimi nilijikuta sina mguu, acha kwanza nikwambie. Kwa maana vile nilipata accident, mimi hakuna mahali pengine niligongwa.
Except mguu ilifanya nini? Ilitolewa. Mimi nilipelekwa hospitali bila mguu. Lakini wakati ya kurudisha fahamu, nilijikuta sina nini? Sina mguu. Wakati ule nilikuta sina mguu, ilikuwa wakati mrefu kwangu na mgumu kwa mafikira, kwa kujiona sasa mimi sio mtu, mimi nimekuwa useless. Sasa nikaona hata hii dunia sistahili kukaa. Kwa maana nikihesabu hapa niko na bibi, niko na watoto, nilikuwa nawasaidia, nilikuwa breadwinner wao. Wakati huu sasa niwe nikikaa kwa farada kuomba. Sasa hiyo kitu inakuwa ikawa ni ngumu sana kwangu. Lakini baadaye ikawa kaa niko hospitali, kukawa kuna mambo mengi hospitali yanakuja nyuma yangu. Kuna mtu mmoja ndio aliniweka morale ya kuishi dunia. Naye alikuwa walipata accident. Akaletwa kwa hospitali kabla sijatoka. Amekatwa mkono na amekatwa nini? Mguu. Mimi kujiangalia nikaona mimi niko uhai. Akiwa huyu hana mkono na hana mguu, mimi ni mkono na mimi ni mguu, na macho iko na kila kitu iko. Na saa hiyo yule hata kuna mahali pengine alikuwa ameumia. Sasa hiyo kwanza ikaniweka moyo wa kuishi. Tena wakati ya kutoka hospitali, vyenye nilikuja kutembelewa na watu nyumbani wenye walikuja, nikajiona si mimi si mtu hata kidogo. Maisha yangu imeisha. Kwa maana nahesabu mtu akifa si ndio watu wanakuwa kwa wingi nyumbani. Sasa mimi ni kama mtu amefariki, vyenye watu wamesanyana kwetu nyumbani kuniona. Ikawa ilikuwa shida na mafikirio mengi mabaya nini, lakini nilienda tu hivyo hivyo na Mungu akanisaidia nikarudi umutu.
Tunaweka kipumuo kidogo tu kwenye awamu yetu ya kwanza. Twaenda mapumziko mafupi kisha hatimaye tunarejea kwenye awamu ya pili. Hii leo tukiangazia ulemavu si kulemaa. Usiende mbali.